Leo hii viongozi wa Young Africans wameweza kutimiza mwaka mmoja toka Rais Engineer Hersi kuweza kuchaguliwa kuwa rais wa Young Africans. Nyie kama mashabiki wa Yanga, mafanikio ambayo wamepata msimu uliopita, wadhani kitu gani zaidi wakaende kukikazia mkazo viongozi wa Yanga ili muweze kupata mafanikio zaidi na haya ambayo mmeyapata?
Kitu ambacho kiukweli mimi nataka viongozi kidogo hapa niwasisitizie, watengeneze mifumo ambayo itakuwa ni rahisi zaidi ya kupata wanachama, ya kusajili wanachama wengi. Unajua Yanga ina mashabiki wengi, Yanga ina sehemu nyingi, Yanga nchini ni kubwa sana. Wangetengeneza utaratibu ambao pengine wa kupata wanachama wengi katika kusajili wanachama. Unajua si timu yetu ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi naona mashabiki wamejisahau sana kwenye masuala ya kadi kwa wanachama. Mwanzoni ilikuwa ni watu wana miemko kweli, zikapatikana kadi, lakini siku zinavyozidi kwenda hilo swala naona kama alitiliwi mkazo. Kocha kwanza ninachoshauri katika uongozi wa Engineer Hersi ni kwamba aongeze nguvu, atengeneze mazingira ya kuhamasisha watu kuweza kujisajili zaidi ili kuwa wanachama, na ile ishu ya pili kujisajili kuwa wa mashabiki. Hicho kitu kitakuja kutusaidia sana baadaye. Ni kitu kizuri kilianzishwa kisipotee, kwa hiyo atie nguvu katika hilo. Lakini kitu kingine mimi nadhani yuko sahihi kwa asilimia 100 uongozi wa engineer yuko sahihi kwa sababu ameingia mwaka mmoja Yanga tumekwenda fainali, ameingia mwaka mmoja amekuta Yanga ya 70 Afrika, ameisogeza mpaka nafasi ya 16. Hili ni jambo kubwa kwake, ni historia kubwa kwake. Kwa hiyo tunamuomba engineer aendelee hivi hivi anavyoongoza timu, lakini pia atuongezee wananchi, atuongezee furaha hii tulioipata, tunaomba tupate na msimu ujao. Na sisi mashabiki inabidi tumuunge mkono rais huyu. Yeye ni binadamu, kuna vitu anakosea, kuna vitu anapatia, lakini binadamu yoyote lazima awe hivyo. Kama kuna kosa ni kawaida tu kwa binadamu, lakini kwa sasa hivi tuangalie kwanza mema yake. Mti wenye matunda siku zote ndio huo unapigwa mawe. Hii taasisi ya Yanga kwa sasa inashambuliwa sana, watu wanaishambulia taasisi kwa sababu nitakupa kitu kimoja, mashabiki inabidi tuwe kitu kimoja. Kuna watu wanaanzisha mijadala ambayo wanataka kujua kwenye taasisi ya Yanga nini kinaendelea. Kwa hiyo wamekosa kupata habari ambazo zinaendelea ndani ya Yanga. Wanaanzisha mijadala ambayo wanataka kupiga yale mawe ili ionekane ndani ya taasisi ya Yanga kuna nini, lakini Yanga ni ngumu. Yanga habari zake hazipatikani. Wapige mawe sijui CEO kaondoka, wapige mawe sijui Mayele anataka kuondoka, Yanga itasimama imara. Mkazo, ukimya uko pale pale kwa sababu ni ndani ya maisha yetu ya Yanga.
Sasa hiyo kwenye swala usiri hilo liko namba 6 mpaka hivi sasa haijajulikana. Unaweza kutuibia siri kidogo?
Ya, jezi namba 6 yupo na mimi ndo siri yangu naibia. Jezi namba 6 upo nchini hapa. Kwa hiyo na mimi nimeibia siri. Ni jezi namba 6.
Kuna watu walikuwa wanasema mara Mkude mara Ngoma.
Ndo hayo hayo, mimi sijui Ngoma hawezi kucheza Yanga kiwango cha kawaida.
Bwana we.
Ya Ngoma hawezi kucheza Yanga. Yanga tushatoka huko. Yaani mchezaji aache na Raja Casablanca tukamchukue sisi. Raja ambayo ishiriki kimataifa. Hapana.
Sasa tumalizie hili. Jezi Young Africans zimekwisha tambulisha mtaani, kila mtu ukimwona shabiki wa Yanga yuko na uzi wake, lakini watani wenu bado mpaka hivi sasa hawajaweza kutambulisha. Msimu uliomalizika mpaka wanakwenda kwenye Simba Day hawana jezi. Hivi sasa mpaka hivi sasa bado hawana. Nadhani wanafeli wapi watani?
Hamna, sidhani kama wanafeli. Ndio maana nikasema kila taasisi inafanya kazi kwa muda wake. Kwa hiyo sisi muda wetu ulikuwa unaturuhusu tutambulishe na wenyewe watatambulisha tu. Alafu jezi zao za Simba zinatoka sijui China hapo. Kwa hiyo walikuwa wametengeneza jezi za quality. Alivyoondoka Vunja Bei wameshusha quality. Kwa hiyo inabidi waanze upya, watengeneze material mapya, jezi ya kawaida kabisa. Watauza 25,000 nadhani. Kikawaida jezi ya Simba inatakayouzwa 15,000. Lakini kwa kuwa wale wanapenda kuwaibia mashabiki wao, watauzia 35,000. Ya, hawana hadhi ya kutengeneza jezi yenye quality hii. Hii jezi hata nikwambia taifa gani imetengenezwa huwezi kusema. Lakini Simba wakitengeneza jezi mbali ni China. China. Uzuri wa China, kwa nini wanaenda China? China hawajawahi kukataa ulichonacho. Unakwenda pale, bwana nataka jezi kama hii. Kama hii bwana, jezi ni labda tutakutengenezea kila jezi 40,000. Mimi bwana 40 sina. Wewe una shilingi ngapi unaulizwa? Mimi nitengeneze jezi ya 10,000.
Unatengenezewa kama hii lakini ni ya 10,000 kwa quality yako. Ndio maana unakimbilia China kwa sababu kila kitu kinawezekana, lakini kuna mataifa hauwezi kushuka quality kwa sababu utadhalilisha biashara yao. Kwa hiyo kama kwambia 50,000 ni 50,000. Ndio maana sisi ni timu ya kwanza kuuza jezi 50,000, sisi ni timu ya kwanza kuuza jezi 40,000. Hawa wengine wote watafuata kulingana na quality yetu. Wao wanaweza wakaiga bei wakauza 40,000, lakini watakuwa wanaibia wanachama wao, jezi yao ni 15,000. Ikizidi sana 20, sio walikuwa China. Mimi nina mahusiano na watu wa China pale. Yeah.
Sawa sawa, tumalizie na hili hapa ndugu yangu. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa, lakini pia kuelekea kwenye pre-season, inasemekana Young Africans mtabaki hapa hapa Tanzania, Avic Town pale pale Kigamboni kama msimu ambapo umemalizika, na wenzenu wanakwenda Uturuki.
Ni kwamba sisi bwana tuna confidence kubwa. Tulilegalega msimu wa kwanza baada ya kuambia tutabakia Avic Town. Lakini tukaoneshwa matunda tukachukua makombe yote. Msimu wa pili tena Avic Town tukachukua makombe yote. Bora tubaki na sasa hivi tuchukue yote. Kwani kuna shida gani? Kama timu inabaki Kigamboni na inachukua makombe yote, why tusibaki Kigamboni? Afu Kigamboni kuna kila kitu. Yaani vitu vinavyopatikana Uturuki na Kigamboni. Kigamboni ndo vitu viko quality. Kila mchezaji na swimming pool lake pale Kigamboni. Uwanja mzuri wenye quality ya kisasa ya Paris Saint-Germain. Nilipata taarifa kama kuna timu ilitaka kuja kuweka kambi ya Avic Town, lakini tukasema a, sisi tupo hapa. Kuna timu kutoka wapi ilikuwa? Nafikiri ilikuwa ni ya Morocco. Ni ya Morocco ilikuwa ya Morocco ni inaitwa FAR Rabat, sio FAR Rabat, FAR Rabat. Hiyo ndio itaka kuja kuweka kambi ya Avic Town. Lakini tukasema sisi hatuondoki kwa sababu Avic Town ina sifa zote za kidunia kwa ngazi ya timu. Bahari ile pale. Swimming pool kila mchezaji na la kwake. Uwanja wa kisasa ule pale wa kuchezea mpira. Sasa unataka kwenda wapi? Gym ziko ndani. Yaani kila chumba cha mchezaji kina gym. Kila chumba cha mchezaji kina gym. Kwa hiyo pale inapigwa tu alarm kisasa tap, muda wa mazoezi mchezaji anaamka kama ni gym. Na unaona kwenye skrini pale wenzio wanapiga gym. Magemu ya kutosha. Sasa uende wapi? Ulaya vitu hivyo hamna.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru.
Hapo hapo hapo.